Gilly Bonny Online TV.
Nimekwenda Ifwagi, nimekutana na kijana aliyemaliza political science ana miaka 30. Hana kazi, anakunywa pombe. Nimetaka kulia. Baba yake alimpeleka shuleni akiwa na matumaini kwamba huyu atarudi kuja kuokoa maisha yetu. Leo amerudi, yuko nyumbani kwa baba yake. Hakuna matumaini. Nchi ya asali na maziwa. Vijana wetu wanafanya betting katikati ya utajiri. Wachina wanachukua mali zetu wanaondoka nazo. Ukienda Chunya imejaa Wachina, ukienda Mbogo imejaa Wachina. Unaenda nchi kama Norway, wamefanya uvuvi mwaka jana kwenye bahari, wameuza mazao ya uvuvi ya dola za Kimarekani bilioni 9.4, zaidi ya trilioni 30 za Kitanzania. Bahari yetu ina urefu kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa uvuvi peke yake wa bahari kuu, Watanzania mngekaa nyumbani mmeweka miguu juu mnakula neema tu. Leo sisi ndio tunatembea na bakuli tunasema saidia baba, saidia baba katikati ya utajiri. Tunahitaji mabadiliko. Na wenye nguvu ya kufanya hayo mabadiliko ni wananchi. Na sisi tumesema, mimi na Tundu Lissu tumejitolea kuwa mstari wa mbele kuongoza wananchi. Tunahitaji support yenu. Cha kwanza, hatutakubali kwenda kwenye uchaguzi na hautafanyika bila mabadiliko. Baada ya hapo, mabadiliko yakifanyika, tutaenda kwenye uchaguzi. Na tukienda kwenye uchaguzi, tutashinda nchi hii, tutabadilisha maisha yenu. Tutajenga uchumi ambao utabadilisha maisha ya vijana. Hakuna kijana atakayekuwa kwenye betting. Mtakuwa kwenye viwanda mnafanya kazi, mtakuwa kwenye mashamba, na sio mashamba mtakao kwenda kulima kilimo cha msa kile cha jembe la mkono. Mtakuwa kwenye mashamba mnaendesha trekta, mko maofisini mnavuna kwa combine harvester. Tutabadilisha maisha yenu. Tunaomba mtuamini, tunaomba mtuunge mkono, tunaomba mfanye kazi ya kukijenga chama hiki. Hiki ni chama chenu, kiwekeni kwenye mioyo yenu, kijengeni. Siku Chadema ikifa, haki ya Mungu mtapigwa mnada. Lindeni chama hiki, kichangieni chama hiki, kiendesheni chama hiki, jitoleeni mwe viongozi, nendeni kila kijiji mkajenge chama hiki. Sisi tuko mbele na tunahitaji support ya Watanzania.
Ili kujua chama hiki kinaenda zigizaga. Nimemsikia makamu mwenyekiti mtani wangu John Heche anasema tukishika madaraka tutakomesha betting kwa vijana wa Tanzania. Nikasema huyu anaota, si umesema uendi kwenye uchaguzi, dola utaipata wapi? Msigwa, umewasikia rafiki zako? Eti tukishika madaraka tutakomesha betting. Namwambia John Heche, betting unakomesha, uendi kwenye uchaguzi, utapewa dola na nani? Na utakomeshaje betting wakati chama chako hakiko kwenye uchaguzi na hawezi kushinda kwa sababu hamjajipanga? Kwa hiyo unaweza kuona watu wanavyoota. Yaani ameamka tu, tukishika madaraka sisi tutakomesha betting. Tutajie kwenye ilani, mnayo? Mmeandika ilani? Mkitujibu ndio, kwa maana yake nyie kumbe mnataka kushiriki uchaguzi. Unakomeshaje wewe huko madarakani na ushiriki uchaguzi? Jamani, mwaka huu mtasikia vituko vingi, na sisi tunawaacha kesho muenjoy vituko, lakini najua mkutano wa kesho utakuwa ni kumtukana tu Makalla. Makalla, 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 Makabala. Leteni mawe tu kwangu, leteni, leteni, leteni. Niko tayari. Na kesho hapa mtashuhudia Makalla, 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 Makalla.
Itakuwa na wauzi, kaeni nyumbani. Lakini najua story ya kesho ni hiyo, na mimi niko tayari kwa sababu ndo kazi yangu hiyo. CCM oye! Kwa hiyo akija kesho na reform za no reform zile, nimeshaeleza reform zimefanyika za kutosha. Hawa watu wote, Tundu Lissu alikuwa mbunge kule Ikungi kwa miaka 10. Heche alikuwa mbunge, Msigwa alikuwa mbunge kwa sheria zile, lakini leo kumeboreshwa. Kwa nini unaogopa kuingia kwenye uchaguzi? Ndio maana nasema zipo ajenda za siri. Hawana hela, hawana maandalizi, wana mgogoro mkubwa, hawana mgombea urais, yani ni shida tupu. Kwa hiyo hayo hawezi kutoka nayo, wameokoteza hili ndio wanaendelea nayo. CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.